Kakaangu Juma Zuberi Homera, Mheshimiwa DC, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa machifu, waheshimiwa wananchi. Awali kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha leo katika eneo hili baada ya madhara makubwa kutokea. Lakini pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika eneo hili mpaka sasa hakuna maafa yaliyotokea binadamu, lakini madhara ni makubwa na maumivu makubwa sana kwa wananchi wetu wanaokaa maeneo haya. Mimi kwa kweli niseme tu kwamba kama kuna makosa yamefanyika upande wa jiji basi tuyarekebisha, lakini nishukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na DC, kamati ya ulinzi na usalama mkoa, wilaya yote mmefika kwa kweli katika eneo hili kuonyesha jinsi gani ambavyo mlikuwa mnawajali wananchi wa jiji la Mbeya. Madhara ni makubwa kama ambavyo Mheshimiwa Diwani ametangulia kusema, lakini naamini kwamba tutajipanga sote kwa sote ili tuone kwamba tunafanyeje kwa watu ambao wamepata maafa haya makubwa. Lakini kama ambavyo wametoa rai wenzangu, haya maeneo bado ni maeneo hatarishi, na hata hapo tuliposimama bado si rafiki sana, sababu tunaona kuna nyufa kule juu. Kwa hiyo na hali ikibadilika inaweza kutokea lolote. Kwa hiyo kwa ufupi mimi nisema ili nimpe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nafasi ya kusema zaidi. Asanteni sana.
Sajili sasa huduma zako za mawasiliano kidigitali na TCRA. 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 Kata kibali chako kidigitali, linda haki zako, jisajili sasa. Leseni yako.
Sajili huduma zako za mawasiliano kutoka TCRA. Jipatie leseni yako kwa kujisajili online. Hii ni kwa wewe unayetoa huduma za mtandaoni, unayesimika na kuagiza vifaa vya mawasiliano, huduma za masafa, huduma za usalama mtandaoni, bila kusahau usafirishaji wa vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi. Na nikujuze tu, hata wewe unayetoa huduma zenye maudhui ya utangazaji ya radio na television, unahitaji kujisajili na kupata leseni yako online. Kujisajili, ingia www.tcra.go.tz, kisha ingia kwenye Tanzanite Portal kujisajili. TCRA, leseni kidijitali.